Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiwa tukiendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim kwa ufupi, leo hii tunaanzia na aya 110. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira ummatin, ya ummata Muhammad, enyi umati wa Muhammad, kuntum khaira ummatin, mmekuwa nyinyi umma bora, ukhrajat linnas, ni umma bora uliotolewa katika jamii za binadamu zote. Ummati Muhammad ni umma bora uliotolewa na kuchaguliwa na kutangazwa na kuthibitishwa kutokana na nyumati zote za binadamu. Kwa kazi gani Mwenyezi Mungu akawatukuza ummati Muhammad? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kwa kazi tatu muhimu mmefanya nyinyi umma bora, kwa kazi tatu muhimu ambazo mtakuwa mkizifanya. Kazi ya kwanza ni kuamrishana mema, na ya pili kukatazana maovu, na ya tatu kumwamini Mwenyezi Mungu kuwa yupo na mpweke, hana mwana hana mke, hakuzaa hakuzaliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau amana ahlul kitabi, Mwenyezi Mungu anasema na kama wangelikuwa waumini watu wa kitabu, Wayahudi na Wanasara, kama wangeamini inavyotakiwa kuamini, lakana khairan lahum, ingalikuwa ni jambo zuri kwa wao, ingalikuwa ni jambo kubwa la maana kwao, ingalipata heshima ya kudumu na ya milele, wangalipata kutambulika na kutambuliwa na ulimwengu wote kwamba wao ni watu bora. Minhum almu'minun, miongoni mwao wako walioamini, wa aktharuhum alfasiqun, lakini wengi wao ni wahuni. Wako walioamini kama vile Abdullah bin Salam na wenzake. Wa aktharuhum alfasiqun, na wengi wao ni wahuni, hawako katika ukweli. Lakini pamoja na yote hayo, ya Rasulullah, lan yadhurrukum illa adha, hawataweza kukufanyieni madhara ya aina yoyote isipokuwa kero la maneno. Illa adha, isipokuwa kero la maneno. Wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar, na kama watajaribu kutaka kujionyesha kama wanataka kupambana nanyi, basi watakimbia mbio, watarudi nyuma, wakimbie mbio. Thumma la yunsarun, na kisha hawatopata ushindi, hawatonusurika kabisa, hawatopata nusura. Duribat alaihim dhilla, wameshajaliwa juu yao unyonge wa milele. Aina ma tuthifu, popote watakapokutana wao ni wenye kudhalilika. Illa bihablin min Allah wa hablin minan nas, isipokuwa nusura yao ni kwa kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu na kamba ya watu. Wakitaka nusura washikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu, yani hali yake Mwenyezi Mungu, washikamane na ihsani na watu wenye imani. Waba'u bighadabin min Allah, Wayahudi hao wamerejea zao nyuma pamoja na kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Waduribat alayhim almaskana, na imejaliwa juu yao unyonge. Dhalika biannahum, yote hayo yaliyowapata ni kutokana na kwamba wao kanu yakfuruna billahi biayati llah, walikuwa wakimkufuru Mwenyezi Mungu na aya zake, wakizikufuru aya za Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wayaqtuluna al-anbiya bighairi haqq, na wakawa wanaiua mitume ya Mwenyezi Mungu bila haki yoyote. Dhalika bima asau, hayo yote aliwapata kutokana na waasi waliofanya. Wakanu ya'tadun, na wakawa wanakiuka mipaka. Laisu sawa, sio kwamba Wayahudi wote wako hivyo, hawako hivyo wote. Min ahli kitabi ummatun qa'ima, miongoni mwa watu wa chuo kuna umati ulio imara. Yatluna ayati llahi wa ana al-layl wa ana wa hum yasjudun, watu hao umma huo ulio imara, yatluna ayati llahi, unasoma aya za Mwenyezi Mungu, Ana al-laili, nyakati za usiku, wa hum yasjudun, na wao wanakuwa wakimsujudia Mwenyezi Mungu. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanamuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wayamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mambo ya khairi na wanakatazana mambo ya shari, maasi. Wayusari'una fil khairati, wanakimbilia katika mambo ya khairi, wanashindana katika kutaka kuwahi kujiunga na mambo ya khairi. Wa ulaika minas salihin, na hao waliojirekebisha hivyo katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakaamrishana mema na wakatazana mabaya, hao miongoni mwa watu wema. Wa ulaika minas salihin. Wama yafalu min khairin falan yukfaru, na lolote watakalolifanya la khairi hawatokanushiwa, hawatoharimishiwa malipo yao. Wallahu alimun bil muttaqin, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa wale wanamuogopa. Innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum, hakika ya wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu hazitowatosha mali zao kuwagomboa, wala auladuhum, wala watoto wao hazitotosha mali zao kuwagomboa wala watoto wao kuwapusha min Allahi shay'an, adhabu ya Mwenyezi Mungu chochote. Wa ulaika ashabun nar, na hao ndio watu motoni, hum fiha khalidun, wa milele ndani ya moto tabakia. Mola tuepushie na adhabu yako. Mathalu ma yunfikuna fi hadhihi alhayati ad-dunya, mfano wa zile sadaka wanazozitoa watu wa ulimwengu katika huu uhai wa ulimwengu, sadaka hizo hazina msimamo, hazina uthibitisho. Kama rihin fiha sir, ni mfano wa upepo ambao ndani ya moto huo kuna moto, mna moto katika upepo huo mna moto, upepo ambao asabat hartha qaumi, umevifika vipando vya jamaa waliodhulumu Mwenyezi Mungu, waliomkadhibisha Mwenyezi Mungu kwa kunasibisha utukufu wa Mwenyezi Mungu kunasibisha wengine. Sadaka zao hizo kamathali rihin fiha sir, ni mfano wa upepo ambao ndani yake mna moto. Asabat hartha qaumin zalamu anfusahum, uliovifika vipando vya watu ambao wadhulumu nafsi zao, fa ahlakathu, ukaviangamiza. Wama zalamahumullahu walakin anfusahum yadhlimun, hakuwadhulumu Mwenyezi Mungu lakini wenyewe nafsi zao wamejidhulumu. Katika aya hii ya 118 anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa nasihi na kuelekeza waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, la tatakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye wapenzi wasiokuwa waumini wenzenu. La ya'lunakum khabala, hawatokupunguzieni ukorofi wa aina yoyote hao. Waddu ma anitum, walivyo hao wanatamani mpatwe na la kuwapata, mfikwe na shida itakayowafika, mdhalilike mtavyodhalilika. Ndivyo wanatamani hao. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, imejidhihirisha wazi chuki kutokana na mdomo yao. Wama tukhfi suduruhum akbar, na kilewa kinachofichwa na nyoyo zao ni kikubwa zaidi, tena kikubwa. Qad badat qad bayyana lakum alayat, kwa hakika tumekubainishieni aya, tumekubainishieni aya mzifahamu aya za miongozo. In kuntum taqiluna, ikiwa ni watu wanaotumia akili zao basi zingatieni. Mkiwa nyinyi ni watu wenye kutumia akili zenu, zingatieni mifano hiyo. Ha antum, ehanyi ula nyinyi, tuhibbunahum, mnajidai kuwapenda hao Wayahudi, mnajidai kuwapenda hao Mayahudi, wala yuhibbunakum, wala wao hawakupendini. Watuminuna bilkitabi kulli, nyinyi mnaviamini vitabu vyote vilivyoshuka kutoka mbinguni, wao hawaamini. Wa idha laqukum qalu amanna, kazi wanaifanya wao ni udanganyifu, udanganyifu ndio kazi yao. Wa idha laqukum, wanapokutana nanyi, qalu amanna, husema sisi tumeamini kama mlivyoamini nyinyi. Wa idha khalau, wanapoondoka wakaepuka na mchanganyiko kuchanganyika nanyi, wakawa mbali wao kwa wao, Addu alaykumul anamila, hukutafunieni vyanda kwa masikitiko. Tumewakosea hawa. Min alghaidh, kwa uchungu. Wanatafuna vyanda kwa uchungu. Hawa tumewakosea hawa, lakini waache. Qul, waambie, mutu bighaidhikum, kufeni na uchungu wenu. Qul, waambie Muhammad, mutu bighaidhikum, kufeni mbali na uchungu wenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anajua kilichomo ndani ya nyoyo zenu. In tamsaskum hasanatun tasu'um, Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu, mnapofikwa nyinyi na kheri yoyote, Wayahudi tasu'uhum, wanakasirika. Wa in tusibukum sayyi'a, mkifikwa na ubaya wote, yafrahu biha, wa wanafurahi. Wa in tasbiru wa tattaqu, lakini nyinyi kama mtavumilia na mkamcha Mwenyezi Mungu, la yadurrukum kaiduhum shay'a, havitokudhuruni vitimbi vyao chochote. Inna Allaha bima yamaluna muhit, Mwenyezi Mungu yote wanayoyafanya ameyadhibiti. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza na kumkumbusha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipotoka kwenda kupambana nao makafiri washirikina wa Maka. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh ghadawta min ahlika, kumbuka we Muhammad ulipojiandaa ukatokana na ahli zako, tubawi'ul mu'minina maq'ida lilqital, ukawa umekwenda kuandalia waumini vikao na vituo kwa ajili ya mapambano na makafiri. Wa idh ghadawta min ahlika tubawi'ul mu'minina, kumbuka Muhammad ulipokuwa ukiwaandaa, ulipotoka ukana ahli zako kwenda kuandalia waumini kwa ajili ya vita, vikao na vituo maalumu kwa ajili ya mapambano. Wallahu samiun alim, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ni msikivu wa mazungumzo yenu, msikivu wa malalamiko yenu, ni mjuzi wa maandalizi yenu na udhaifu wenu. Kumbuka basi, idhamma taifatani, idhamma taifatani minkum an tafshala, wakati alipokusudia makundi mawili miongoni mwenu kudhisha woga. Wallahu waliyuhuma, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mtawala wao, ndiye mtawaliaji wa nusura yao. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu tu ndiko kwa kutegemea waumini. Waumini wategemee kwa Mwenyezi Mungu tu, siku nyingine. Walaqad nasarakumullahu bibadri, Mwenyezi Mungu alikupeni ushindi ninyi katika vita vya Badri. Wa antum adhilla, hali ya kuwa mlikuwa ni watu wadhaifu kabisa, watu 313, hamna isipokuwa silaha 12, mipango 12, farasi sijui 6 au wawili. Na Mwenyezi Mungu akakupeni ushindi juu ya watu waliojiandaa vita kwa maelfu na silaha na vipandio wa farasi. Mwenyezi Mungu akupeni ushindi. Fattakullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wacheni kudanganyika, la'allakum tashkurun, ili mfikie kumshukuru Mwenyezi Mungu anavyostahili kushukuriwa. Idh taqulu lilmu'minin, kumbuka Muhammad ulipowaambia waumini, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almalaikati munzalin, haitakutosheni nyinyi kuteremsha Mwenyezi Mungu wenu kukupeni msaada Mola wenu mlezi wenu 3000 ya malaika watakaoteremka. Bala ilivyo ni hivyo basi, intasbiru wa tattaqu, mkivumilia na mkamcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuteremshieni malaika hao. Wayatukum min fawrihim, wana atakujieni haraka. Hadha, huo mpango huo ni kwa ajili yenu. Yumdidukum rabbukum, atakupeni msaada Mwenyezi Mungu wenu muumba wenu mlezi wenu, atakupeni msaada bi 5000 min almalaikati musawwimin, kwa 5,000 za malaika ambao ni malaika waliozoeshwa kuvita, wao walivyotiwa alama. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, na hakufanya Mwenyezi Mungu hii kukupeni ushindi kwa kuwaletea malaika isipokuwa kukufurahisheni tu, umwe na matumaini. Bushra lakum walitatma'inna qulubukum bi, Na ili zitegemee nafsi zenu, nyoyo zenu juu ya msaada huo. Lakini kiukweli wa man nasru illa min indillah, haukuwa ushindi isipokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Al-Azizul Hakim, Mwenyezi Mungu mwenye utukufu na nguvu za kushinda na mwenye hekima katika matendo yake. Liyaqta tarafan min alladhina kafaru, alifanya hivyo Mwenyezi Mungu ili kuukata mzizi wa fitna wa wale makafiri, au yakibitahum, au arejeshe nyuma, fayanqalibu khaibin, ili warejee hali ya kuwa ni wenye kufeli kabisa, si wenye kupata yale waliokusudia. Laisa laka min al-amri shay, haukuwa uamuzi huo kutokana na wewe chochote ya Muhammad. Laisa laka, huna wewe, min al-amri, katika maamuzi ya kushinda au kushindwa, huna shay'un, chochote cha kuamua. Mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye muamuzi wa hayo. Au yatuba alaihim, au akitaka na anaweza kuwafanya wakatubia na akawapokea toba yao, wakaamini, wakawaamini kama nyinyi. Au yuadhibahum, au kuwaadhibu, fa innahum zalimun, kwa kuwa wao ni wenye kudhulumu nafsi zao. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, ni yake Mwenyezi Mungu milki yote iliyoko katika mbingu na ardhini. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha, anamsamehe Mwenyezi Mungu anayemtaka na anamwadhibu anayemtaka. Na Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwingi wa rehema. Aya ya 130 ya sura Al Imran, sura ya 3. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, la taakulu riba adhaafa mudhaafa, wacheni kula riba ziada na ziada. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mfanikiwe katika maisha yenu ya duniani na akhera. Wattaqu, jikingeni nafsi zenu nara, moto lati ambao uiddat lilkafirin, umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Na wale wanaokula riba baada ya kusharamishwa ndio makafiri. Watu wanaokula riba baada ya kuwa washajua kwamba Mwenyezi Mungu haramisha riba, hawa ni makafiri, kwani wanakwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Wa atiu Allah wa rasul la'allakum turhamun, mtiini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ili nyinyi mrehemewe. Hamtaki rehema ya Mwenyezi Mungu nyinyi? Kama mnaitaka rehema ya Mwenyezi Mungu, basi mtiini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni njia za kupata msamaha kutoka kwa mlezi wenu. Wa jannati, kimbilieni katika njia za kukufikisheni peponi, pepo ambayo arduha samawati wal ardu, upana wake ni mbingu na ardhi, haijai hiyo. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wanaomcha Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mwenyezi Mungu ni kumtii bila ya kumaasi na kumshukuru bila ya kumkufuru. Alladhina yunfiquna fi sarai, wacha Mungu ambao wanajitolea kutokana na mali zao, wanatoa sadaka, wanajitolea katika nguvu zao kuwasaidia wanyonge, wanajitolea katika akili zao kuwaelimisha wasiojua. Fi sarai wa dharai, katika hali ya furaha na hali ya uchungu. Walkadhimina alghayz, wacha Mungu ambao wanaumeza uchungu wanapokasirishwa. Walafina anin nas, wacha Mungu ambao wanawasamehe watu wanapowakosea. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda watenda mema. Watenda mema ni wepi? Mtume sallallahu alayhi alitufasiria kutenda mema huko sana, akasema anta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama unayemuona, kwani ikiwa wewe humuoni yeye anakuona. Walladhina idha fa'alu fahishatan, wacha Mungu ni wale ambao wanapofanya kosa au dhalamu anfusahum, au wanapodhulumu nafsi zao, dhakarullah, humkumbuka Mwenyezi Mungu, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, Fastaghfaru lidhunubihim, wakaja achilia mbali yale maasi waliokuwa wanafanya na wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maasi yao na madhambi waliyofanya. Wama yaghfiru dhunuba ila Allah, na ni nani tena atakayekuwa na uwezo wa kusamehe madhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu? Walam yusirru ala ma fa'alu, wacha Mungu ambao hawaendelei kuyafanya maovu walioyafanya. Wahum ya'lamun, na hali wakijua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlipaji, ndiye mjuzi, ndiye mweza, ndiye hakimu wa mwisho. Ulaika, watu hao, jazaohum maghfiratun min rabbihim, malipo yao ni msamaha kutoka kwa mlezi wao Mwenyezi Mungu. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, washathibitikiwa hao na pepo ambayo inapitiwa chini yake na maji ya mito, khalidina fiha, hali ya kukadiriwa ukazo milele humo. Wa ni'ma ajrul amilina, na malipo mazuri ya wafanya mazuri ni hayo. Malipo mazuri ya wafanya ibada ni hayo. Qad khalat min qablikum sunan, zimeshapita kabla yenu suna, miongozo. Fasiru fil ardi, tembeeni duniani, fandhuru, muone, kaifa kana aqibatul mukadhibin, vipi yalivyokuwa matokeo mabaya ya watu wenye kupinga ukweli. Hadha bayanun linnas, Mwenyezi Mungu anatuambia hii Qur'ani ni ubainisho kwa watu, wa hudan wa mau'izatan lilmuttaqin. Qur'ani hii ni ubainisho kwa watu na mwongozo na maonyo, mau'izatun maonyo, lilmuttaqina, kwa wacha Mungu. Wala tahinu wala tahzanu, msivunjike moyo wala msihuzunike kwa kupatwa na telezo la kupigwa na maadui kidogo, mkauliwa baadhi ya watu wenu, mkachukuliwa baadhi ya mali zenu na maadui ya ukafiri. Msihuzunike, msivunjike moyo. Vipi mhuzunike? Wa antumul a'launa, wakati nyinyi ndio watukufu. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi muumini, ikiwa nyinyi ni muumini, basi nyinyi ndio watukufu. Sio wa kuhuzunika kwa kukosa mapato ya dunia au kukosa ushindi wa mara moja. Sio wa kuhuzunika nyinyi. Nyinyi ni kufurahi tu, kwa sababu nyinyi mkishinda mmeshinda, mkishindwa mmeshinda. In yamsaskum qarhun faqad masal qauma qarhun mithluhu, ikiwa nyinyi mnahisi utungu kwa kufikwa na jeraha, basi wameshapatwa na majeraha kama hayo au zaidi ya hayo wengi tu kabla yenu. Miongoni mwa hao maadui zenu, maadui wameshapatwa na majeraha, mshapiga nyinyi katika vita vya Badri, basi itakuwa ajabu tena kuja kupiga nyinyi katika vita vya Uhud. Wa tilka al-ayyam, na hayo masiku katika mzunguko, nudawiluha baina nas, tunazipishanisha kati ya watu, katika jamii za watu. Siku tunazipishanisha katika jamii ya watu. Leo ashinde huyu, kesho ashinde huyu, leo apate huyu, kesho apate huyu. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Waliya'lama Allahu alladhina amanu, na anafanya hivyo Mwenyezi Mungu kama ni mtihani, ili awadhihirishe Mwenyezi Mungu wale walioamini kweli kweli. Wayatakhidha minkum, na afanye kutokana na nyinyi shuhada, afanye kutokana na nyinyi mashahidi. Wallahu la yuhibbu dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawapendi madhalimu. Msije mkafikiria kwamba kupata ushindi makafiri ni kwa ajili Mwenyezi Mungu anawapenda. Hawapendi kabisa. Huu ni mtihani tu, na kufanya nyinyi mtihani, na iwe ni sababu ya kupata vyeo watakaopata vyeo vya ushahidi, na wengine kupata vyeo vya ushujaa kwa wale ambao watakuwa wameshinda. Waliyumahisa Allahu alladhina amanu, na ile awachuje Mwenyezi Mungu walioamini kweli kweli, wayamhaqal kafirina, na wamalize makafiri. Am hasibtum, bali mnadhani nyinyi waumini, nyinyi Waislamu wacha Mungu, mnadhani nyinyi antadkhulul jannata, mtaingia tu peponi kiholela hivi hivi kirahisi rahisi. Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu, wala hajawadhihirisha Mwenyezi Mungu wale waliopigana jihadi kweli kweli, minkum, miongoni mwenu. Wa ya'lamu as-sabirin, na wala hajawadhihirisha wale wavumilivu. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta, Na kwa kweli mlikuwa nyinyi mnatamani. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anawasuta waumini wanafiki ambao walionyesha majuto katika vita vya Uhud. Anaambia walaqad kuntum tamannawna almauta min qabli an talqaw, kwa hakika mlikuwa nyinyi mnatamani vije vifo. Sasa katika kupigana kuna kufa. Mlikuwa mkitamani vije vifo min qabli an talqahu, kabla hamjavikuta. Faqad ra'aytumu, basi mshaviona vifo. Wa antum tanzuruna, na mnakufa na huku mnaona. Hakuna sababu ya kujuta na kusikitika na nini, kwa sababu ni jambo ambalo mlikuwa na hamu nalo. Wama Muhammadun illa rasul, na kama masikitiko yenu ni kuona kwamba Muhammad atakuja dhurika katika vita, atauliwa, basi huyu Muhammadi hakuwa chochote isipokuwa ni mjumbe. Muhammad si Mungu, Muhammad si atakayeabudiwa, anaabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Mnatakiwa muabudu Mwenyezi Mungu, sio Muhammad. Muhammad si chochote isipokuwa ni mjumbe tu. Qad khalat min qablihi rusul, na ishapita kabla yake mijumbe ambayo imekutwa na mitihani kama hiyo, kama vile Yahya na Zakaria waliouliwa. Qad khalat min qabli rusul. Afa imata, basi kama atakufa Muhammad katika vita au katika kitanda chake, au kutila au akauliwa, inqalabtum ala aqabikum, hiyo ni sababu ya nyinyi kugeuka kurudi nyuma kuabudu masanamu. Wa man yanqalib ala aqibaihi, na yeyote atakayerudi nyuma akaabudu masanamu kwa sababu Muhammad hayuko tena, ameondoka duniani, basi na khiari yake. Falan yadhurra Allah shay'a, hatumdhuru Mwenyezi Mungu kitu chochote huyo. Wasayajizi Allahu shakirin, na atawalipa Mwenyezi Mungu wale wenye kushukuria malipo yanayostahili ya wema. Wale kumshukuria Mwenyezi Mungu, wale wanaoshukuria Mwenyezi Mungu watalipwa malipo yao yanastahili kwa ya rehema. Wa ma kana li nafsin, hakuna nafsi yoyote antamuta kuweza kufa illa biidhnillah, isipokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kitaba muajjala, kwa mkataba uliokushandikwa kwa muda wake. Nafsi yoyote inakufa basi inakufa kwa muda wake kutimia. Wa man yurid thawaba dunya nu'tihi minha, na atakayetaka malipo ya duniani tutampa duniani. Wa man yurid thawaba al-akhirati nutihi minha, na atakayetaka malipo ya akhira tutampa akhira. Wasanajizi shakirin, na tutawalipa ziada wenye kushukuru. Waka ayyim min nabii, ni wengapi mitume qatala ma'ahu ribiyun, umpigana pamoja naye mtume huyo ribiyun, wapenda ibada, kathirun, wengi, na watume hao wakafa katika vita. Fama wahanu, na wala waumini hawakuvunjika moyo, lima asabahum, kwa sababu ya msiba uliowapata wa kuuliwa mtume wao, hawakurudi nyuma. Fi sabilillah. Wama dha'ufu, wala hakudhofika, wamastakanu, wala hakudhalilika. Wallahu yuhibbu sabirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda ni wale wavumilifu. Wama kana kaulahum, wavumilifu hao haikuwa usemi wao walipopatwa na msiba huo wa kufiliwa na mtume, wakufiliwa na watu wao mashujaa wao, illa an qalu, haukuwa usemi wao isipokuwa kusema rabbana, oh mlezi wetu, ghufir lana dhunubana, tustirie madhambi yetu, wa israfana fi amrina, utusamehe fujo letu katika mambo yetu, wathabbit aqdamana, uthibitishe nyayo zetu, wansurna ala alqaumil kafirin, na utupe ushindi juu ya watu makafiri. Faatahumullahu thawaba dunya, kwa usemi wao huo Mwenyezi Mungu akawapa malipo ya duniani, wa husna thawabil akhirah, na malipo mazuri ya akhira. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda ni wale wanaomwabudu kama wanayemuona. Mwenyezi Mungu anawapenda ni wale wanaomwabudu Mungu kama wanayemuona. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, in tuti'u alladhina kafaru, kama mtakuja kuwatii makafiri, yaruddukum ala aqabikum, watakurejesheni nyuma katika ukafiri.
Fatanqalibu khasirin, mgeuke nyinyi wenye kula hasara. Balillahu maulakum, lakini la kushikamana nalo nyinyi ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mwokozi wenu. Wa huwa khairun nasirin, yeye ndiye mbora wa kuwanusuru waja wake. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, Mwenyezi Mungu anasema tutaingiza katika nyoyo za makafiri woga, bima ashraku, kwa sababu ya ushirikina wao waliomshirikisha billahi Mwenyezi Mungu, maalam yunazil bihi sultana, kumshirikisha na kitu ambacho hajateremsha Mwenyezi Mungu kwa kitu hicho dalili yoyote. Wa ma'awahumun naru, na makazi yao ni motoni. Wa bi'sa mathwa dhalimin, na makazi mabaya ya makafirini hayo. Makazi mabaya ya makafirini ya motoni. Allahumma najina min adhabika. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, na kwa kweli amekuthibitishieni Mwenyezi Mungu ahadi yake ya kukupeni ushindi. Kumbukeni pale idh tahussunahum biidhni, wakati mlipokuwa mkiwafyeka makafiri katika vita vya Badri na hata vita vya Uhud kwa idhini yake. Hata idha fashiltum, mpaka pale mlipoanza kudhihiri woga, mlipojitia woga nyinyi, watanaza'atum fil amri, mkazozana katika maamuzi, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, mkamwasi Mwenyezi Mungu baada ya kukuonyesheni dalili ya kile ambacho mnakipenda ambacho ni ushindi. Minkum man yuridu dunya, mkagawanyika, wengine mkawa mnataka mapato ya duniani, wa minkum man yuridu al-akhirah, na wengine wakawa wanataka mapato ya akhirah. Thumma sarafakum anhum, kisha akakuepusheni Mwenyezi Mungu kuweza kupambana nao hao, akakukosezeni nguvu za kuweza kupambana nao maadui. Liyabtaliyakum, ili akutieni mtihani. Haya, lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu anasema walaqad afa ankum, amekusameheni aliyopita. Mwenyezi Mungu amekusameheni aliyopita. Wallahu dhu fadlin ala almu'minin, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kwa waumini. Aya ya 153 ya Surat Al Imran. Anasema Mwenyezi Mungu katika kuwalaumu waumini ambao walirudi nyuma na wakakimbia, wengine wakaenda kujificha, wakamwacha Mtume sallama amezungukwa na maadui huko katika vita vya Hunaini. Anasema Mwenyezi Mungu, idh tusiduna, kumbukeni nyinyi Waislamu waumini mnaojidai upenzi wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, pale mlipokuwa mkiparamia milima, wala taluuna ala ahadin, na wala hamzunguki kusikiliza wito yoyote, warasulu yad'ukum, wakati mjumbe wa Mwenyezi Mungu anakuiteni, fi ukhurakum, anakuiteni katika upande wenu wa pili wa kuweza kufanikiwa na kufuzu na kupata ushindi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mkaa nyinyi mnasonga mbele tu katika kukimbia na kutafuta vichaka mjitie. Fa athabakum ghamman bi ghammin, ikawa ni sababu Mwenyezi Mungu kukulipeni huzni kwa huzuni mlizomtia mtume wake. Likai la tahzanu, ili mfikwe na huzuni, ala ma fatakum, juu ya kile mlichokikosa, wala ma asabakum, na kilichowafika. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu anayo habari ya yote mnayofanya. Thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi, kisha akateremsha Mwenyezi Mungu juu yenu baada ya huzuni na majonzi, amanatan nuasa, akakuteremshieni amani ya usingizi, usingizi ambao yaghasha taifatan minkum, uliwavaa kikundi kati yenu katika wale waliojificha. Wa taifatun, na kikundi chengine, qad ahammatuhum anfusuhum, kikawa hakikulala lakini kinashughulikia nafsi zao tu, usalama wa nafsi zao tu. Yadhunnuna billahi ghaira alhaqi, wakawa wakimdhania Mwenyezi Mungu jambo ambalo si haki. Dhanna aljahiliya, dhanna za kijinga, kwa Mwenyezi Mungu hatawapa ushindi wao. Yaquluna, wakajidai kusema, hal lana min al-amri min shay, kwani sisi tuna lipi letu, tuna uamuzi gani sisi?
Qul, waambie, innal amra kullahu lillah, uamuzi wote ni wake Mwenyezi Mungu. Lakini hawa si wa kweli waliokuwa kiasi kujidai kuwa hawana uamuzi wao. Yaquluna hal lana min al-amri shay, lakini hakuna ukweli wote. Yukfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, walikuwa wanaficha ndani ya nyoyo zao, ndani ya nafsi zao woga ambao hawakuwa wakiudhihirisha kwako. Yakuluna, walikisema, law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, ingekuwa sisi tuna uamuzi wowote basi tusingaliuliwa hapa. Basi Mwenyezi Mungu anasema, qul, waambie Muhammad, law kuntum fi buyutikum, ajapo kama mngekuwa majumbani kwenu na ikawa mshaandikiwa kifo, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, wangalijitokeza wale ambao wameandikiwa kwao kifo, ila madhajiihim, wangalitoka wenyewe wakaja katika mahala pao pa kuangukia hali ya kuwa wameshakufa. Lakini Mwenyezi Mungu anafanya hivyo waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, ili akidhihirishe kilichoko ndani ya nafsi zenu ambayo ni unafiki. Waliyumahisa ma fi qulubikum, na akitakashe kilichomo ndani ya nyoyo zenu baadhi yenu ambao ni imani ya ukweli. Wallahu alimun bidhati sudur, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yote yaliyoko ndani ya nyoyo za viumbe wake. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'an, hakika ya wale walioipa mgongo wito wa Mwenyezi Mungu, waliopa mgongo wito wa Mwenyezi Mungu usiku waliopambana makundi mawili ya waumini na makafiri, innama stazallahum ash-shaytan, hakika hao wametelezeshwa na shaitani, wametelezeshwa na shaitani bibaadhi ma kasabu, kutokana na baadhi ya makosa walioyachuma. Walaqad afa Allahu anhum, lakini ameshawasamehe Mwenyezi Mungu hao. Inna Allaha ghafurun halim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu ni mpole. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu kikweli, la takunu kalladhina kafaru, msije mkawa nanyi kama wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Waqalu, wakasema liikhwanihim, wakawambia ndugu zao, idha darabu fil ardi, wakati wanatoka kwenda vitani, wakawambia au kanu ghuzan, au wanapokuwa katika mapambano huambia lau kanu indana ma matu. Hawa wamekwenda kutafuta maksudi kufa. Kuna watu wanakwenda kuchezea watu wapiganaji, wanakutafuta kufa maksudi yao. Ingekuwa hapa pamoja na sisi wasingalikufa. Ma matu, wasingalikufa, wa ma kutilu, wala wasingaliuliwa. Maneno haya wanayasema hayo liyaj'al Allahu dhalika hasaratan fi qulubihim, ili ayafanye Mwenyezi Mungu maneno yao hayo ni ya masikitiko ndani ya nyoyo zao. Wallahu yuhyi wa yumit, lakini ukweli wa mambo Mwenyezi Mungu ndiye anayehuisha, ndiye anayefisha. Haponi mtu kwa kutokwenda vitani, wala hafi kwa kwenda vitani. Haponi kwa sababu hakwenda vitani, wala hafi kwa sababu kwenda vitani. Wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya anayaona. Wala in qutiltum fi sabilillah, hakika kama mtakufa nyinyi katika kupigania taa ya Mwenyezi Mungu, au mutum, au mkafa, kama mtauliwa katika kupigania vita vya Mwenyezi Mungu au mkafa, la maghfiratun min Allah wa rahma, msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ihsani, khairum mimma yajmaun, ni bora kushinda yale mapato wanayokusanya. Wala immittum au mutum, na kama mtakufa au kutiltum au mtauliwa, basi hamna kwingine mtakakoendea nyinyi. La ila Allahi tuhsharun, kwa Mwenyezi Mungu tu mtakusanya nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza mtume wake akimwambia, fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa rehma inayotoka kwa Mwenyezi Mungu umekuwa mpole we Muhammad juu ya watu wako. Walau kunta fadhan ghalidha alqalb, na kama ungekuwa fedhuli mwenye mzito wa moyo, ghadhabu, kibri, lam fadlu min hawlik, wangalikimbia wote hao masahaba zako akaepukana na karibu yako. Sasa kama ni hivyo, kwa mujibu wa hayo, fa'afu anhum, wasamehe baadhi ya matelezo watakayokuwa mateeleza, Wastaghfir lahum, na watakie msamaha, washawirihum fil amr, na washauri katika baadhi ya maamuzi. Fa idha azamta, lakini ukishafikia kuamua kitu, fatawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu. Mashauri wape, watake fikra zao, lakini katika maamuzi usitegemee fikra zao, mtegemee Mwenyezi Mungu. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kumtegemea. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum, ikiwa kaamua Mwenyezi Mungu kukupeni ushindi hakuna kuwashinda. Wa in yakhdhulukum, na akiamua kukuachieni mkono, faman dhalladhi yansurukum min ba'di, nani atakayeweza kukunusuruni baada ya yeye Mwenyezi Mungu kukuacheni mkono? Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu tu ndiko kwa kutegemea. Kwa hivyo basi na wategemee walioamini. Wama kana linabiyin an yaghulla, hakuna haki mtume yoyote, si haki mtume yoyote kuweka akiba ya kipato. Waman yaghlul, na atakayefanya hivyo kuweka akiba ya kipato cha peke yake, kujihusisha peke yake, basi yaati bima ghalla yawm alqiyama, atakileta hicho alichokificha siku ya kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, kisha italipwa kila nafsi chumo iliyochuma, wa hum la yudhlamun, hali ya kuwa hawadhulumiwi. Hii aya ilijibu fikra na wazo walilokuwa nalo baadhi ya wanafiki kwamba Mtume sallama amejihusisha na kitu katika ngawira zilizopatikana katika vita, kitu ambacho ni wao baadhi yao waliokificha, sio Mtume sallama. Lakini Mwenyezi Mungu akaibainisha siri hiyo na akamtakasha mtume wake kama hivyo alivyosema katika aya hii tuliyosoma. Afamani tabaa ridwana Allah, Mtume Muhammad anafuata radhi za Mwenyezi Mungu. Basi hebu tujiulizeni, yule mtu ambaye anafuata radhi za Mwenyezi Mungu, kama mbaa bisakhati min Allah, atakuwa sawa na yule aliyerejea na ghadhabu za Mwenyezi Mungu? Wa maawahu jahannamu, ambaye makazi yake ni moto wa jahannam, wa bisa nasir, na mahala pabaya pa kurejea ni hapo, si sawa. Hum, waumini wa kweli, darajatun inda Allah, watakuwa ni watu wa daraja za juu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahu basirun bima ya'malun, na Mwenyezi Mungu anayaona yote wanayofanya waja. Laqad manna Allahu 'ala almu'minin, kwa hakika amewaneemesha Mwenyezi Mungu waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipopeleka ndani yao mjumbe anayetokana na jinsi yao. Mjumbe huyo yatlu alaihim ayatihi, akawa ni mwenye kuwasomea aya zake Mwenyezi Mungu, wayuzakihim, na anawatakasha na tabia chafu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, anawafundisha kitabu cha Qur'ani na utani wake sunna. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, ingawa hapo kabla walikuwa katika hali ya kutokuwa na mwongozo wowote wa wazi, walikuwa katika hali ya upotevu wa wazi. Awalamma asabatkum musiba, basi pale ambapo umekufikeni nyinyi msiba kwa kutokana na makafiri maadui zenu, ambao msiba huo uliowafika nyinyi, qad asabtum mithlaiha, nyinyi mshawafikishia wao maadui mara mbili ya huo msiba uliowafika nyinyi. Basi nyinyi qultum, nageuka mkasema, anna hadha, ilikuwa kuwaje haya? Qul, waambie, huwa min indi anfusikum, hayo yaliyowafika yanatokana na nafsi zenu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wama asabakum yawmal taqal jama'an, na yale yaliyokufikeni katika siku ya kukutana makundi mawili, fa biidhnillah, siku yaliyokutana makundi mawili ya makafiri na Waislamu, mkapatwa nyinyi majeraha, mkapata vifo, basi hayo fa biidhnillah, ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na alifanya hivyo Mwenyezi Mungu sio kwa hajui, waliya'lama almu'minin, ili awadhihirishe waumini wa kweli. Waliya'lama alladhina nafaqu, na vile vile kwa upande wa pili awadhihirishe wale wanafiki. Wakila, ambao ni wanafanya unafiki, wakaambiwa waliya'lama alladhina nafaqu waqila lahum ta'alu qatilu fi sabilillah, ili awadhihirishe Mwenyezi Mungu Wale waliofanya unafiki ambao waliambiwa njoni mpigane katika taa ya Mwenyezi Mungu, au idfa'u, au njoni angalau mtie fujo tu zogo, muonyeshe wengi kwa mwenye mmeamini, japo msipigane. Qalu, wakasema law na'lamu qitala lattaba'nakum, ingekuwa sisi tunajua vita basi tungalikufuateni. Mwenyezi Mungu anasema hum lilkufri yawmaidhin, watu hao ukafirini siku hiyo, akrabu, walikuwa karibu mno, minhum lilimani, kuliko walipokuwa katika imani. Yaquluna biafwahihim, wamekuwa wakisema tu wakijisemea kwa midomo yao, ma laysa fi qulubihim, ambacho hakikuwemo ndani ya nyoyo zao. Wallahu a'lamu bima yaktumun, na Mwenyezi Mungu anawajua vizuri kuna kile ambacho wanakificha. Alladhina qalu, watu ambao walisema liikhwanihim, kuambia ndugu zao, waqa'adu, wakajikalia wao wakaacha kwenda vitani, halafu wakawasimanga wenzao wakamwambia lau atauna, kama wangetutii hawa waliokufa vitani hawa, ma kutilu, wasingaliuliwa. Qul, basi wewe Muhammad waambie, fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin, jiepushieni nyinyi nafsi zenu kifo ili msifepo nyinyi, msife kabisa, muishi tu mubakie katika uhai ikiwa nyinyi ni wasema kweli. Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi, na wala msiwadhani wale waliouliwa katika taa ya Mwenyezi Mungu amwata, kwamba ni wamekufa, bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun, lakini mashahidi waliokufa katika vita wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Farihina, wamefurahia, wanafurahia bima atahumullahu min fadli, kila alichowapa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, na wanajipongeza kwa kuwakaribisha na kuwafurahia wale ambao hawajakutana na wao, min khalfihim, walio nyuma yao. Wanawaambia njoni zenu peponi nyinyi, njoni. Alla khawfun alaihim, hakuna woga juu yao, hakuna cha kuogopesha juu yao, wala hum yahzanun, wala watafikwa wao na cha kuhuzunisha chochote. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, watafurahia kwa neema ya Mwenyezi Mungu, wa fadhila na fadhila, wa anna Allah la yudhi'u ajra almu'minin, na Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya watu wema waumini. Malipo ya waumini wema hayapotezi Mwenyezi Mungu. Alladhina stajabu lillah, waumini walioitika wito wa Mwenyezi Mungu wa rasuli na mjumbe wake, min ba'di ma asabahumul qarh, baada ya kufikwa na jeraha la kufiliwa na baadhi ya ndugu zao. Lilladhina ahsanu, wale watakao kuwa wamefanya vizuri, minhum, miongoni mwao, wattaqau, na wakamcha Mwenyezi Mungu, mshawathibitikiwa hao ajirun adhim, na malipo makubwa kabisa. Alladhina qala lahumun nas, waumini ambao waliambiwa na wanafiki, inna nasa kad jama'u lakum, watu makafiri wameshajikusanya huko kwa ajili yenu, fakhshawhum, ogopeni. Lakini wao maneno hayo yasiwashughulishe. Fazadahum imana, yaliwazidisha imani na kusonga mbele, wakazidisha na ujasiri. Wakalu, wakasema hasbunallah, anayetutosha sisi ni Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil, na mwema wa kumtegemea ni yeye. Tukiwa tukiendelea tafsiri ya Qur'an tukufu, tunaanzia na aya 174 ambayo ilikamilisha masimulizi ya matokeo halisi ya wale ambao walithibiti katika upiganaji jihadi kupigania Uislamu kwa mali zao na nguvu zao na nafsi zao, ambapo walishawishiwa na baadhi ya wanafiki lakini hawakushawishika, wakabaki na wakathibiti na kushikamana na mshikamano wa mwongozo wa Mwenyezi Mungu na imani yake. Ndipo walipowajibu wakamwambia hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia akisema kwamba fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadli, waumini hawa wapiganaji walirejea pamoja na neema za Mwenyezi Mungu na fadhila zake, hali ya kuwa wako salama kabisa. Lam yamsasuhum su, hawakuguswa na ubaya wowote. Wattaba'u ridwana Allah, walifuata radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu ni yeye tu mwenye fadhila zilizotukufu, ni yeye tu mwenye fadhila za kufadhilisha waja wake. Inma dhalikum ash-shaytan, Yule aliyekwambieni kwamba watu wamekusanyika kwa ajili yenu waogopeni, huyu ni sheitani mtupu. Sheitani huyu alikuwa anasema hivyo makusudi yukhawifu awliyaahu, ili kuwatilishia woga juu ya waumini waogope, kuogopa wapenzi wake sheitani. Lakini Mwenyezi Mungu anasema fala takhafuhum, nyinyi msiwaogope hao, wakhafuni, niogopeni mimi, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wala wasikuhuzunishe wewe Muhammad wale ambao wanakimbilia katika ukafiri. Innahum lan yadurru Allaha shay'a, innahum lan yadurru Allaha shay'a, hakika ya hao hawatofikia kumdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hadhan fil akhirah, ameshaamua Mwenyezi Mungu kutowafanyia wao fungu lolote la khairi huko siku ya kiyama akhirah. Walahum adhabun adhim, na imeshawathibitikia wao adhabu kubwa ya moto. Innal ladhina ishtarau al-kufra bil iman, hakika ya wale waliojibadilishia ukafiri wakaiacha imani, lan yadurru Allaha shay'a, hawatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Walahum adhabun alim, na itawapata wao adhabu inayouma. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake na waumini wanaomfuata walio chini yake, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim, wasije wakadhani makafiri kwamba kule kuwapa kwao muda wa kufanya vituko vyao wanavyofanya kama Mwenyezi Mungu hawapatilizi, wasidhani kwamba hilo khairul li anfusihim, khairi kwa ajili ya nafsi zao. Innama numli lahum liyazdadu ithman, hakika tunawapa muda wao tunapururia ili wazidishe madhambi. Walahum adhabun muhin, na mwisho wake watapatwa wao na adhabu yenye kudharaulisha. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi ayuha alkufar, Mwenyezi Mungu hayuko kabisa katika hatua ya kuacha waumini wabakie katika upotofu ambao mmeshikilia nyinyi makafiri. Hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawapambanua waovu waepukane na wema. Wama kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaib, na Mwenyezi Mungu hajaamua kukutokezeni nyinyi kwenye mambo ya siri, kukuonyesheni mambo ya siri. Mwenyezi Mungu hajaamua kufanya hivyo. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu humchagua katika wajumbe wake anayemtaka kumfahamisha hizo siri. Faaminu billahi wa rusulihi, kwa hivyo nyinyi kuweni na imani, muamini Mwenyezi Mungu vizuri anapostahili kuaminika na wajumbe wake. Wa in tu'minu wa tattaqu, na kama mtaamini na mkamcha Mwenyezi Mungu anapotaka kuaminiwa na kutiiwa, falakum ajrun adhim, basi mjue ya kwamba nyinyi mtapata malipo matukufu kabisa. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khair, wala wasidhani wale ambao wanaofanya ubakhili wakaacha kutoa zaka za wajibu zulazimu katika mali zao alizowapa Mwenyezi Mungu, wasidhani kwamba kitendo hicho huwa khairul lahum, ni khairi kwa ajili yao, bal huwa sharrul lahum, bal hiyo ni shari kwao, kwani sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, watakwenda kuvishwa shingoni hicho walichokifanyia ubakhili siku ya kiyama. Mtume sallallahu alisema kwamba katika tafsiri aya hii, hizo mali wanazofanya ubakhili hizo zitakwenda kugeuka majoka, wazonganishwe nayo shingoni mwao majoka hayo. Hii ndiyo tafsiri ya neno sayutawakuna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, watavishwa shingoni vikoja vya mizunguruko ya hiyo majoka siku ya kiyama. Walillahi mirathu samawati wal ardi, na mali zote ni zake Mwenyezi Mungu, mirathi ya mbinguni na ardhini yote ni yake Mwenyezi Mungu. Hana haja kitu kwa yoyote katika viumbe wake. Kuwataka watoe zaka ni kwa ajili ya kuongozea kheri tu, baraka hapa duniani na kuandalia mambo mazuri huko akhera.
Wallahu bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu chochote ambacho mnakifanya anakijua. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Amesikia Mwenyezi Mungu maneno ya wale ambao waliosema kwamba Mwenyezi Mungu ni fakiri, ndio maana akataka tutoe zaka na sisi ndio matajiri. Anasema Mwenyezi Mungu sanaktubu ma qalu, tutayakea rekodi hayo waliyosema, waqatlahumul anbiya, na vile vile tutaweka rekodi ya mauaji yao mitume bighairi haki, pale walipoiua mitume Mwenyezi Mungu kama Zakaria na Yahya bila haki yoyote. Wanaqulu dhuku adhab alhariq, na kisha tuambie onjeni utamu wa adhabu ya kuungua. Dhalika bima qaddamat aydikum, yatakupateni hayo kufuatana na kile ambacho kimetangulizwa na mikono yenu. Wa anna Allaha laysa bidhallami lil'abid, na Mwenyezi Mungu si mwenye kuwaonea waja wake, si mwenye kuwadhulumu waja wake, hampi mja wake adhabu ambayo hastahiki au kumwadhibu bila ya makosa. Alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina lirasuli, makafiri hao wanafiki ndio wale ambao walisema kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tusije tukamwamini yoyote atakayedai kuwa ni mtume, hata ya atiana biqurbani taakuluhu nar, mpaka aweze kutuletea muujiza wa sadaka ambayo inaliwa na moto. Sadaka zamani wakati wa Adam na wanawe mpaka kufikia wakati wa Nabii Ibrahim, ilikuwa sadaka iliyotakabaliwa unakuja moto unaiunguza, na iliyokuwa haikutakabaliwa ndio inabaki hapo hapo mpaka ikaoza. Sasa hili ndilo alilokuwa kilidai hawa makafiri kwa kujaribu kutafuta njia ya kumshinda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi wanasema hivi, Mwenyezi Mungu anamsimulia mtume wake, wanasema hivyo kwamba Mwenyezi Mungu katuamrisha tusimwamini mtume yote atakayedai kwa yeye ni mtume mpaka aweze kutuletea miujiza ya sadaka ambayo inaliwa na moto. Qul, waambie, qad ja'akum rusulun min qabli, walikushakujieni wajumbe kabla ya mimi, bibayinati, pamoja na miujiza aina mbalimbali mikubwa na midogo. Wa billadhi qultum, pia walikuja watume hao na hicho mnachokidai. Falima qataltumuhu, kwa nini mkaiua mitume hiyo basi? Falima qataltumuhum, kwa nini mkaiua mitume hiyo? In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnasema kweli katika madai yenu hayo. Ya Muhammad, fa in kadhabuka, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, ikiwa atakukanya kwa hayo basi usione ajabu. Faqad kudhiba rusulun min qablika, imeshakanywa mitume mingi iliyotangulia kabla yako. Mitume hiyo ja'u bil bayinati, ilikuja pamoja na ubainifu, wazuburi, walikuja pamoja na vitabu, wal kitabil munir, na kitabu chenye mwangaza, Taurati na Injili na vinginevyo. Lakini hawakuamini na wakabaki na ukaidi wao. Na wanakutishia wewe kwamba huyu Muhammad bwana mwacheni, karibu atakufa, akishakufa sisi tutafanya mambo yetu. Waambie kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi iliyo hai itakumbana na kifo. Kila nafsi iliyo hai itakumbana na kifo. Wa innama tuwaffauna ujurakum yawmal qiyama, lililobaki ni kwamba nyinyi mtatekelezwa malipo yenu siku ya kiyama. Faman zuhziha anin nar, atakayebahatika akaepushwa na moto, udkhila aljanna, akaingizwa peponi, faqad faz, hakika huyo amefanikiwa. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na si chochote si lolote maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe za khadaa. Starehe za khadaa kwa maana ya kwamba unaamka mzima, hufiki mchana umeshakufa. Unababaika na mapato na starehe ya dunia, unakufa unaacha hapa hapa. Mataul ghurur. La tublabunna, mtatiwa mtihani nyinyi, fi amwalikum wa anfusikum, ndani mali zenu na nafsi zenu. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na mtasikia kutokana na wale makafiri wa Yahudi na Nasara waliopewa vitabu kabla yenu. Wa min alladhina ashraku, na mtasikia vile vile kutokana na washirikina wa Maka, adhan kathira, makero makubwa mengi, lakini ni juu yenu kusubiria.
Wa in tasbiru wa tattaku, kama mtasubiria na mkamcha Mwenyezi Mungu, fa inna dhalika min azmi al-umur, hakika hilo ndio jambo la msingi. Katika msingi wa mambo, msingi wa mafanikio ni subra. Mwenyezi Mungu anawaambia mtume wake Muhammad sallama, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, kumbuka pale alipoambia Mwenyezi Mungu Wayahudi na Nasara, akachukua ahadi kwao kwa kuambia latubayinunnahu linnas, hivi vitabu ninavyokuteremshieni kwa wasita wa mitume yenu mvibainishe kwa watu madhumuni yake, miongozo yake. Wala taktumuna, msifiche kitu. Walimu hao waliochukuliwa ahadi hiyo, fanabadhuhu, wakatupilia mbali, waraa dhuhurihim, nyuma migongo yao. Washtarau bihi thamanan qalila, wakajichukulia kipato kichache cha starehe za dunia, rushwa. Fabi'sa ma yashtaruna, fabi'sa ma yashtaruna, ubaya mno wa badala waliojibadilishia wao ni hiyo ya kujibadilisha kipato kichache cha dunia kwa kuacha haki, na wanajiona kwamba wamefanikiwa kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, wasije wakadhani wale wanaofurahia, wanaenjoy, wanajifahari bima atau, kwa kile walichokifanya. Wayuhibbuna an yuhmadu, na huku wanataka wasifiwe, bima lam yafalu, kwa jambo ambalo hawakulifanya. Wanataka wasifiwe kwamba wao ni wakarimu, wao ni ihsani, wapenzi, na hali ya kuwa hawana ukarimu wote, hawana ihsani yoyote isipokuwa ni khadaa ndio wanaoifanya wao. Fala tahsabannahum, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake usije ukawadhani hao bimafazatini, kwa watu waliofanikiwa. Usije ukawadhani kabisa ni watu waliofanikiwa, min adhabi, kuokokana na adhabu, hawajaokokana hao. Wala hum adhabun alim, na wao washathibitikiwa na adhabu inayouma. Walillahi mulku samawati wal ardu, ni yake mwenyewe Mwenyezi Mungu milki zote za mbinguni na ardhini. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu tunamweza. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 189 ya surati Al Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kupishana usiku na mchana, la ayatin liulil albab, ni dalili tosha na ushahidi wa kukinaisha kuwa Mwenyezi Mungu yupo na ni mpweke na ni muwezo wa kila kitu, hakuna linalomshinda. Lakini wanaofikia kufahamu hivyo ni nani? Ulil albab, wenye akili. Wenye akili wepi? Ni wapi wenye akili? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, ambao wanakaa wakimdhikiri Mwenyezi Mungu, wakimkumbuka Mwenyezi Mungu hali ya wima na hali ya kukaa kitako, wala junubihim, na hali ya kulala bavu. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, kazi kubwa wanayoifanya ni kufikiri katika umbo la mbingu na ardhi, na huku wakisema Rabbana ma khalaqta hadha batila, oh Mola wetu, mlezi wetu, hukuumba maumbo haya matukufu kwa mchezo. Subhanaka, utukufu ni wako, utakatifu ni wako. Faqina adhaban nar, tukinge na adhabu ya moto, tuwafikishe njia ambazo zitatuwezesha kuepukana na kuokoka ndani ya moto huo. Rabbana, ewe Mola wetu, mlezi wetu, man innaka man tudkhilin nar, wewe utakayemwingiza moto, faqad akhazaitahu, umemdhalilisha. Wa ma lidhalimina min ansar, na makafiri hawana wa kuwanusuru na moto huo. Rabbana, ewe mlezi wetu, innana sami'na munadiyan yunadi liliman, sisi tumeusikia ulingano wa mwenye kulingana kwa ajili ya imani akisema an aminu birabbikum, muaminini Mola wenu, fa amanna, kwa hivyo sisi tumeamini. Rabbana, ewe Mola wetu, faghfir lana dhunubana, tustirie madhambi yetu, wakafirana sayiati, na uyafutilie mbali kabisa makosa yetu, watawafana ma'al abrar, na utufishe tukiwa katika kundi la watu wema watiifu kwako. Rabbana, ewe mlezi wetu, wa atina ma wa'atana ala rusulik, Utupe sisi yale uliotuahidi kutupa katika ndimi za mitume yako. Wala tukhuzina yawmal qiyama, wala usitudhalilishe siku ya kiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, kwani wewe si mwenye kufaliwa na kuka miadi, haifanani kwako kukhalifu miadi. Fastajaba lahum rabbuhum, Mwenyezi Mungu anasema fastajaba lahum rabbuhum, akawatakabalia Mwenyezi Mungu waja wake hao mlezi wao kwa kuambia anni la udhi'u amala amilin minkum, mimi sitopoteza malipo ya mfanyaji kazi yoyote aliyofanya kazi ya ibada, mdhakarin au untha, miongoni mwenu ikiwa ni mwanaume au mwanamke. Ba'dukum min ba'd, baadhi yenu kutokana na baadhi. Falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim, basi wale waliohama majumba yao, waliohama nchi zao, wakatoka wakaacha majumba yao, waudhu fi sabili, na wakakerwa katika taa yangu, wakatalu, wakapigana, wakutilu, mpaka wakafikia wengine kuuliwa. Wote hao Mwenyezi Mungu anasema la ukafiranna anhum sayiatihim, nitawafutia madhambi yao, wala udkhilannahum, na nitawaingiza jannatin tajri min tahtiha al-anhar, katika bustani ambayo inapitiwa chini yake na maji ya mito. Thawaban min indillah, hali akiwa hayo ni malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu indahu husnu thawab, na Mwenyezi Mungu mbele yake kuna malipo mazuri zaidi kuliko hayo. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad na waumini walio chini yake, kila mmoja wetu tunaambiwa la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, usije kukhadaeni uzungukaji wa kwenda hapa na pale, usafiri wa kwenda hapa na pale wanaofanya makafiri fil bilad, katika miji. Mata'un qalilun, hizo ni starehe fupi tu. Thumma ma'awahum jahannam, mwisho makazi yao ni motoni. Wa bisal mihad, na ubaya mno atandiko atakalalia ni hilo. Lakini alladhina taqaw, lakini wale waliomcha Mwenyezi Mungu rabbahum, mlezi wao, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wao watapata pepo inayopitiwa chini yake na maji ya mito, khalidina fiha, hali ya kukadiriwa ukazo milele humo. Nuzula, hayo ni maandalizi ya heshima waliokushaandaliwa, min indillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa ma indallahi, na malipo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, khairul lil abrar, ni bora kuwathibitikia watu wema. Wa inna min ahli alkitab, na hakika miongoni mwa watu wa kitabu, laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum, yuko ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na vitabu vilivyoteremshwa kwenu, wa ma unzila ilaihim, na vitabu vilivyoteremshwa kwao kabla yenu, khashiina lillah, hali ya kuwa ni wanyenyekevu wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu, la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawachukui badala kwa kuacha miongozo ya Mwenyezi Mungu na dalili zake na miujiza yake, hawachukui badala kipato kichache cha dunia. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, watu wenye sifa hizo na wenye msimamo huo washathibitikiwa na malipo yao mbele ya Mola wao mlezi wao. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu, hahitaji kalkuleta wala kompyuta. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, vumilieni. Vumilieni juu ya matatizo ya ulimwengu, vumilieni katika utekelezaji wa ibada zenu, vumilieni katika makero mnayopata kwa maadui zenu. Wasabiru, subirishaneni, kila mmoja amsubirishe mwenzake. Warabitu, shikamaneni, mlindane, kila mmoja ni mlinzi wa mwenzake. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mfanikiwe mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kupata radhi zake, rehema zake na malipo mazuri ya peponi, pepo ambayo ameiandaa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wachaji wapenzi wake.
Allahumma ja'alna ya karim bitadhkirika muntafi'in wa likitabika wa nabiyika muttabi'in wa ala ta'atika mujtami'in wa tawaffana rabbana muslimin wa walidina wa auladana wa ikhwanana wa ahibana wa jami'al muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. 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 Alihi.